Kwa sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, tunawasisitizeni sana nyinyi wadau, nyinyi ni wadau muhimu. Tunawasisitizeni sana kwenye utekelezaji wa malipo ya hizi tozo, ili mwisho wa siku zitunufaishe sisi wenyewe, kwa sababu tunajua kwamba serikali haifanyi biashara. Vyanzo vikuu vya mapato ya serikali maanake ni hizi tozo tunazozilipa sisi. Kwa hiyo sisi tungependa sana kuona kwamba tozo hizi zinavyokuwa zinalipwa basi zisitumiwe na viongozi wajanja. Lakini pia nyinyi wananchi mnazozilipa, wajibu wenu ni kujua kwamba tumelipa kiasi gani na kimetumika kiasi gani. Ndio hapo tunapokuja kusema kwamba lazima msomewe taarifa ya mapato na matumizi. Lakini nirudi kwa viongozi wetu wa chama. Nyinyi wajibu wenu ni kuhakikisha kwamba yale mapato yote yanayotokana na shughuli zetu za kilimo ambacho tunaendesha kwenye hayo mabonde ya umwagiliaji, kwamba hawa wadau wetu wanakuwa na taarifa sahihi ya mapato na matumizi. Sasa tumesomewa sheria hapa kwamba tusipotekeleza hayo maanake tunakuwa tumevunja sheria. Na kwa sababu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nacho ni chombo cha kusimamia sheria, maana sisi tutaangalia pale ambapo tutaona kwamba labda inawezekana kuna viongozi wachache ambao wamefanya ubadhirifu kuhusiana na hizi fedha za wadau wao umwagiliaji.
Hizi ada za umwagiliaji na tozo, maana yake ni ada zinazolipwa au kukusanywa kwa mujibu wa kifungu hicho namba 39 kwa lengo la kukidhi gharama za uendelezaji, uendeshaji na utunzaji wa miundombinu ya umwagiliaji. Kwa sababu bila kuchangia hizi hatuwezi kuanzisha miradi mipya, hatuwezi kukarabati hizi skimu ambazo zilizopo. Kwa hiyo hata nyinyi wenyewe tunajinyima maendeleo kwenye hilo. Kwa hiyo ninawaomba sana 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 tuweze kuchangia hizi ada mbalimbali na tozo. Nazungumzia hizi ada za umwagiliaji na tozo. Maana yake ni ada zinazolipwa au kukusanywa kwa mujibu wa kifungu hicho namba 39 kwa lengo la kukidhi gharama za uendelezaji, uendeshaji na utunzaji wa miundombinu ya umwagiliaji.
Mwaka huu wa fedha, mwaka 2023/24, serikali imetenga bajeti kwa ajili ya kufanya usanifu au upembuzi yakinifu kwa ajili ya kuwekeza miundombinu ya umwagiliaji kwenye eneo hili la Mnyagala. Kwa hiyo ni taarifa njema na habari njema kwa wana Mnyagala na jamii yote inayoizunguka Tanganyika kwamba mradi wetu sasa wa Mnyagala, ule ujenzi wa kiholela holela unaenda kuisha. Tunaenda kufanya usanifu wa kina kujua ni miundombinu gani sahihi inastahili kuwekwa hapa kwa ajili ya kunufaisha sasa kilimo cha umwagiliaji.
Sisi wananchi wa vijijini hata sheria za nchi tulio wengi hatuzijui. Mfano mimi ukiniambia sheria za nchi kuhusu mazingira, kuhusu kilimo, kuhusu si umwagiliaji zinasemaje, mimi sizielewi. Kwa hiyo tulikuwa tunaaminishwa tu kile mtachoambiwa na viongozi wa ngazi za chini walioko huku, tulikuwa tunaamini hivyo hivyo. Mambo ya kisheria wametuelimisha, tumeyasikia, wako vizuri sana. Kwanza nimewapongeza, japokuwa wamekuja kwa kuchelewa. Wangekuja miaka ile iliyopita hata minne hiyo ilikuwa vizuri sana. Wakuja kwa kuchelewa, pamoja na kuchelewa hatujachelewa sana. Hivyo mambo ya kisheria naomba sasa waliotuelimisha ya kisheria wakatusaidia, kwa sababu sisi wakulima sio wanasheria, wao ni wanasheria. Upande wa ada za serikali, mfano mwaka jana tulilipa milioni 4 na kidogo, kwa mwaka huu tumelipa ni milioni 9 ambayo tumeshailipa na nini? Tumelipa tozo ya serikali ya Mama Samia, tozo ya serikali ukijumlisha na hii ya bonde dogo la Mto Mpanda, ukijua zile inakuwa ni milioni 10 tulizolipa kwa mwaka huu. Kwa hiyo wakituwezesha zaidi, tutafanya kazi, tutalipa zaidi ya hapo.
Kulima kila siku manake wanadidimizwa kwa sababu tu ya uongozi kutokukaa imara. Kwa hiyo naomba kwa hilo swala tuliangalie tena kwa msimu ujao, mwekezaji asirudi pale, kwa sababu banio mnalo. Mlikuwa mna mkataba wa banio, lile banio limeshalipwa, lakini cha kushangaza na vitu ambavyo vinasikitisha sana, mnaanza kugawana nusu kwa nusu na mwekezaji, sijui mnamuita mwezeshaji wa kusambaza maji, anasambaza maji kwenda wapi? Kwa hiyo vitu kama hivyo hebu tuviangalie, tusiweke watu ambao hawana umuhimu wote kwa ajili ya kutorosha mali za serikali.
Baada ya kutufikia wataalamu kutoka kanda ya umwagiliaji, tumejifunza kwa sababu ukiangalia siku za nyuma tulikuwa tunatoa tozo za maji, za kodi ya maji, Lakini hatuoni maendeleo yoyote kwa sababu shida ni elimu. Maana kwa siku ya leo tumepokea elimu ya kutosha na kila huyu mkulima amejifunza jinsi gani ya kuchangia chama cha wakulima ili chama kiwe endelevu, tupate manufaa zaidi na zaidi kwa ajili ya kuchangia mfuko wa wakulima.